Kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala katika Surat Sad, wa inna kathiran minal khulatai, hakika ya wengi ambao wanachanganya mambo yao shirika, iwe ni ofisini, iwe ni kampuni, iwe ni chochote kile katika mambo ya biashara, la yabghi ba'dhuhum ala ba'din, lazima wanadhulumiana wao kwa wao, wale wadogo wale ndo wakakandamizwa zaidi. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, labda watu walioamini wakamkubali Allahu azza wa jalla na wakatenda mazuri, kwa sababu mambo yao wanakuwa wanafanya kwa hoja na dalili na kumwogopa Allahu azza wa jalla. Si kirahisi kudhulumiana wao. Aliyekosa imani wanadhulumiana kabisa. Utamkuta kijana na kusimulia, mimi tulikuwa tunapita baharini tunarudi baharini kabisa, mtegoni huko, hatimaye tukaokota madumu ya mafuta, dau lote likajaa. Mzigo ule mimi sijauona kabisa, akapewa tajiri. Mpaka leo hii miaka kama mitano sijaona kitu mpaka leo. Bas nahoza akachukua akazungumza na tajiri wake, wadogo wadogo hawana taarifa na jambo lile. Au tumchukue injinia mwenye kampuni huyu wa majumba, tengeneza majumba, kupiga ramani, kila kitu. Anakuja tajiri, mimi nina ramani yangu hii, itachukua kiasi gani hii, matofali yatakuwa kiasi gani, mifuko ya saruji itakuwa kiasi gani? Basi bwana mkubwa, bosi anapatana na tajiri, wadogo wadogo hawana habari na biashara ile na bidhaa ile inafanywa pale, yuko peke yake tu, wanafanya kazi we muda wa mwezi mzima kabisa, anakuja kupewa mtu 50,000, 100,000, anaambiwa tajiri bado hajatoa, na tajiri ametoa kesh. Basi hakuna ruhusa kabisa kabisa mtu kutumia au kuuza hatta yadhuna sharikuhu, mpaka amtaki ruhusa mshirika wake au apewe idhini na yule ambaye ameshirikiana naye katika ujenzi, katika biashara ya aina yoyote, katika kazi ya aina yoyote. Asifanye mtu kutumia mpaka kwanza amuulize mwenzake. Wala tabtulu, wala hiyo kupewa mtu kusema kwamba mimi nitakupa kitu, nitakulipa mimi, sehemu yako hii niuzie mimi, ndo haki. Wala tabtulu, malipo atakayotokea hapo ni kwamba hawezi kubatilika bitarahi, kwa kusema labda mimi nitakuja kulipa lakini nitachelewa kidogo, natafuta, nitakupa pesa yako kutokana na hichi kipande chetu au kitu chetu hichi, nitakulipa cha kwako, lakini nistahimilie kidogo. Haibatiliki shufa kwa namna hiyo. Tayib, tunakuja mlango mwingine. Mlango huu utakuwa unazungumzia al-ijara, kumwajiri mtu, kumfanyisha kazi mtu, kumfanyisha kazi binadamu mwenzio. Huu utakuwa unazungumzia namna hiyo. Kitabu al-ijara, mjumuiko wa mambo ambayo yanazungumzia namna ya kuajiri mtu, kumfanyisha kazi mtu, kumchukulia muda wake mtu, akakufanyia lako, akakutengenezea lako, akakuhami. Tajuzu kumfanyisha kazi mtu kwa hakika kunafaa, Kuajiri kunafaa ala kulli amalin, kwa kila kazi ambayo sheria imeruhusu kazi hiyo. Ziko baadhi sheria ya Mwenyezi Mungu ulizipiga mkasi na ukazitia alama nyekundu kwamba hazifai. Tajuzu, kumwajiri mtu kwa hakika kunafaa, ala kulli amalin, kwa kila kazi ambayo anaifanya binadamu, lakini kazi hiyo lam yamna minhu mani'u shar'iyyin, haijakatazwa na kuzuiliwa kazi hiyo na katazo na kizuizi cha kisheria. Watakunu al-ujratu, na malipo kwa hakika yawe maaluma, yanajulikana kabisa. Sifanye kazi mtu akaambiwa wewe weka mkataba tu hapa, malipo yake hajulikani. Au anaambiwa kazi hii ni kazi ya kujitolea, huku halafu baadaye anaulizwa mashtaka makubwa makubwa. Hapana, yatakikana kazi kumwajiri al-ujratu an takuna maaluma, malipo lazima julikane, si kwamba labda iwe anakwenda tu kazini ajui bosi anachukua yeye tu. Wadogo wadogo fanya kazi hawatambui kabisa, wanakuja kukatiwa chao tu. Pengine imetoka mshahara mzuri, pesa nzuri, anakatwa mtu kabisa. Baada ya kupewa pesa za wiki tatu anapewa pesa wiki moja kabisa. Watakunu al-ujratu, na malipo kwa hakika yawe maalumatun, yanajulikana. Unajua mbele Mwenyezi Mungu kuna kazi kubwa sana. Kwa hakika watu wanafanyishwa kazi, wanafanyishwa kazi. Wakati mwingine anaambiwa mtu, huu msikiti huu tunakwenda kwa ajili ya kujitolea, huu fi sabilillahi. Fundi mkuu anaambia wafanyakazi wake, wanafunzi wake wadogo wadogo namna kama hiyo, huku kumbe tayari ashachukua pesa zamani. Au anaambiwa hii kazi mwenzetu huyu tunakwenda kumsaidia tu, bosi huyu ana kitu tunakwenda kumsaidia tu, kumbe tayari mwenzenu ashachukua donge dono na pesa. Ukimtazama majumba yake makubwa zaidi, gari anazo, anamuduku kila pahala. Wenzake hata baskeli ndogo ndogo kabisa hawanayo, nyumba zao za kimtihani mtihani, chakula chao cha kubahatisha. Kila siku anakwenda kazini pamoja na yeye. Inakuwaje kuwa yeye maisha yake ni mazuri zaidi, halafu wale ambao wanafanya kazi maisha yao ni duni kabisa? Na wakati mwingine hata yeye pauro lile pauro hakamati, anakwenda pale anafahamisha fanyeni hivi na hivi, huyo kisha anakwenda zake, anakimbia kabisa. Wenzake anachapa kazi tangu saa 12, wakati mwingine mpaka saa 2 usiku, hususan kule kwetu Nungwi watu wanafanya kazi mpaka saa 3 usiku, tangu 12 au saa 2 ile kazi inafidiwa. Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu ashawaambia mafundi zake wadogo wadogo, kazi hii tuifanyeni kwa wiki moja hii, kwa sababu kuna kazi nyingine mjini huko. Kazi ile alipopatana na mwenyewe mwenye kazi ni kwamba wastani kazi hii sisi tutaifanya kwa muda wa wiki 3. Ye anafanyisha kazi wenzake kipunda kabisa kwa muda wiki moja, pesa zote anachukua yeye. Ndio maana ukaangalia mafundi wakuu kabisa majumba yao ni mazuri zaidi na maisha yao ni mazuri zaidi kuliko hata wale mafundi wadogo wadogo, wanalalamika kabisa. Inafikia wakati mpaka kutokea ugomvi baina yeye na mkewe, mume wangu kila siku inakuwaje unakwenda kazini na sisi tunalala na njaa hapa bana, na ukimtazama fulani maisha yake ni mazuri kabisa. Hakadha mpaka mafundi wengine wadogo wadogo wanakubali kabisa kuchomoka katika kampuni ile. Hatimaye fundi mkuu anaondoka na pesa zile, anakwenda kwa fundi mwenzake, mmekuja kuletea pesa hizi kwa sababu mimi nahitaji gari, na lakini hizi pesa hizi nimejenga na mwenzangu, mwanafunzi wangu, tumeenda kujenga gorofa sisi, na pesa hizi mimi nikisema kwamba nanunua gari mimi binafsi hapa, watu wote watajua kwamba mwenzangu mmemnyang'anya hizi. Kwa hivyo nakuletea wewe mwenzangu ununue gari, itakuwa ni kama ya kwako, baadaye utakuja kunipa kama miezi 6 hivi. Aloenda kushauriwa anakaa kitako darasani hivyo, anasoma hivyo, basi anaambia wewe nipe mimi tu mpaka miezi 6 hii, asikusumbue huyu, baadaye nitakuja kukopa. Huku anakuja kumwabudia Mola wake, Anamsujudia Mola wake, lakini matapeli kwa matapeli wako kama hivyo. Na halafu pengine ndo yuko katika msikiti madai unajulikana kwamba ule ni msikiti wa kisunni kabisa,